Unajua kuna kitu kinaitwa mtazamo. Sawa. Mtazamo, kuna mtazamo chanya na kuna mtazamo hasi. Si umeelewa eh? Mtazamo chanya maana yake ni ule mtazamo unaelekea kwenye uasilia. Alafu mtazamo hasi ni ule mtazamo ambao unatoka kwenye uhalisia. Si umeelewa? Wanaomtambua na walioweka kanuni na vigezo vya kumpata MVP ni TFF. Sawa, pamoja na bodi ya nini? Bodi ya ligi. Na kanuni walizojiwekea sasa hivi, msimu wa mwaka jana, ina maana ni mtu aliyehusika kwa magoli mengi. Ina maana ndiye aliyehusika katika kuipambania timu yake, katika kuifikisha hapo alipofanya nini? Alipoifikisha. Na ndio maana tumeona msimu wa mwaka jana Aziz Ki alichukua MVP kwa sababu alikuwa mfungaji bora na vile vile alitoa assist nyingi. Kwa hiyo alihusika katika goli nyingi kuliko mchezaji yoyote katika ligi. Si umeelewa? Ndio akampa MVP. Si umeelewa? Kwa hiyo tunashangaa sasa hawa wachambuzi wengine sio wanatokea wapi? Umeelewa? Wamegeuza sasa baada ya kuona mtu aliyehusika katika magoli mengi sasa ametokea upande wa Simba. Wamegeuka sasa wanataka wachukue quality ya playing. Yaani kwamba ile kupiga chenga, kufanya nini, kupiga kanzu, sio kufanyaje, kupiga zizu style ndio wanazotaka kuchukua sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni TFF pamoja na bodi ya nini? Bodi ya ligi itatuambia kitu gani, lakini kanuni tunazifahamu. Mchezaji bora, yani MVP, most valuable player, ni yule mchezaji ambaye aliyehusika katika magoli mengi katika kuipambania timu yake.
GB ame
Kwa sababu kanuni ziko wazi. Unaposema MVP wa kanuni ni Jean Charles Ahoua, hizo kanuni amezipata vipi huyo Jean Charles Ahoua? Kwani Jean Charles Ahoua amecheza ligi gani na Pacome amecheza ligi gani? Wote si wamecheza ligi moja? Umeelewa? Huyu amefunga magoli mengi. Sawa eh? Ndio mfungaji bora na ametoa assist nyingi. Sawa. Huyu kwani alikuwa anacheza ligi gani? Wote si walikuwa wanacheza ligi moja? Umeelewa? Hata dakika walizotumia. Sawa? Mchezaji ili uonekane umeipambania timu ucheze muda mwingi. Lakini wewe leo unacheza mechi mbili, kesho uko ubaoni majeruhi. Unacheza mechi tatu, kesho uko majeruhi. Mara leo mechi hii unaonekana uko vizuri, mechi hii hamna. Lakini Jean Charles Ahoua Yohana. Kwanza Jean Charles Ahoua ni mchezaji aliyecheza dakika nyingi. Mechi takriban 28 amecheza, amekosa mechi mbili tu.
Ni kwa nini Dominic ameenda mbali na kuzungumzia hivi?
Umeelewa?
Mimi na wewe tunaweza tukatafsiri
Huyu ni mtu wa upande wa pili.
Eh?
Ni mtu wa upande wa pili. Kila mtu ana maaba yake, huwezi ukamzuia maaba yake. Si umeelewa eh? Yaani ni maaba yake, kwa hiyo lazima kitu chake akizungumzie vizuri. Hawezi akaizungumzia vizuri Simba kwa sababu Simba hatuna utaratibu wa kujibrandi kupitia wachambuzi. Simba timu inajibrandi yenyewe, ni materialist team. Yaani inajibrandi yenyewe kwa vitendo vinavyofanyika nini uwanjani. Na hii wanataka kuficha aibu yao kwa sababu walisema Jean Charles Ahoua ni mchezaji mdogo, ni mchezaji wa kawaida sana. Sasa wanaona aibu sasa hivi Jean Charles Ahoua ndiye mfungaji bora. Na hili sisi kina GB 64 tuliliona mwanzo kabisa tukaongea, huyu ndio atakayekuwa MVP na huyu ndio atakayekuwa mfungaji bora. Sasa wanaona aibu, wataificha wapi aibu yao? Ndio sasa hivi wanampa Pacome. Kuna mwingine jana nimemsikia yule Nasir Alfani amempa Dickson Job ndio MVP.
Aha. Ah ah.
Ni vichekesho aisee.
Eh? Wanachofanya wachambuzi?
Yaani wachambuzi sasa hivi wanataka wafiche aibu zao ili Jean Charles Ahoua wanajua akipata MVP tayari watakuwa wamepata aibu kutokana na jinsi walivyokuwa wanamuimba vibaya.
Aha.
Inatokea mpaka mchambuzi anakuambia, anaulizwa MVP wa ligi nani? Anakuambia ni Dickson Job, MVP wake ni Dickson Job. Sio, umeelewa? Kwa hiyo huyu kasema Pacome, Nasir Alfani kasema Dickson Job, Hansi Rafaeli atakwambia MVP Chama. Kwa hiyo yani utaona mambo mengi sana. Ndio maana mimi siku zote wanawaambiaga wachambuzi wetu ni wachambuzi, elimu zao bado kimpira. Wanatakiwa wao wamecheza mpira, kwa sababu ukiangalia wengine hata kiumri, ukiuliza timu gani wamepitia huwezi kupata. Umri wao sasa hivi walitakiwa wawe on the pitch wanacheza mpira, lakini sasa hivi wanachambua mpira. Leo ukienda Sky Sports utamkuta Michael Owen anachambua idara nini ya ushambuliaji, utamkuta Paulo Scholes anachambua idara ya midfield, utamkuta yani Paulo Gascoigne Gaza anachambua idara ya midfield, utamkuta Ferdinand Cole sawa anachambua nini idara ya mabeki, ukimkuta Thierry anachambua sehemu ya viungo washambuliaji.
Lakini huku wachambuzi wetu wanajua kila kitu GB.
Huku wachambuzi wetu sisi sasa sijui mfano Hans Rafaeli miaka 28 sasa hivi sasa alitakiwa awe Au anacheza mpira, kacheza timu gani? Wewe unajua timu alocheza ni Safari.
Nasir Alfani.
Na Salfani amecheza timu gani? Eh?
Mimi sijui, nimekuuliza.
Haya, yule Salamba au ndo kachukua ule uchezaji wa nani wa jina la Salamba, ule mchezaji wetu wa Simba ndo kauvaa yeye.
Dominic, of course.
Amecheza timu gani?
Sijui.
Mwangalie Amri Kiemba anachongea. Umeelewa? Yaani ukitaka uchambuzi mwangalie Amri Kiemba. Ukitaka mchambuzi mwangalie Maestro. Mwangalie Jemedari Saidi, ndio maana wanaonekana wako tofauti. Kwa nini? Kwa sababu amenyoka kutokana wanaojua mpira. Leo mchambuzi una miaka 26.
Upo redioni.
Uko redioni, mpira huo umecheza saa ngapi? Na wakati sasa hivi ndio utakuwa ucheze mpira. Kwa hiyo hawajacheza mpira. Mchambuzi ni ule mtu ambaye aliocheza mpira kwa ukubwa wake na amefanya, sio umecheza tu, umefanya makubwa kwenye mpira, kuanzia taifa mpaka timu ya taifa mpaka kwenye ngazi ya vilabu. Hapa wewe ndio tutakuita mchambuzi bora. Ndio maana leo huwezi ukakaa ukamkosoa nani? Ukamkosoa Amri Kiemba. Rajabu Mayai akikaa akichambua mpira, unaonaje wewe? Si umeelewa?
Of course.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi hatushangai. Watu sasa hivi wanatetea maslahi yao. Wengine washapigwa mpaka picha wako kwenye ofisi za GSM.
Wengine
Sasa wewe huyu unafikiri wewe utamwambia habari ya jincha zao atakuelewa? Atakwambia Pacome tu. Si umeelewa? Yaani kinachotia aibu hapa kwamba umechukua ubingwa, golikipa bora Simba. Umeelewa? Haya, mfungaji bora Simba. Umeelewa? MVP Simba. Beki bora nayo Simba. Ndio kinachowauma. Timu yenye nidhamu Simba. Si umeelewa? Ndio maana unakuta roho zinawauma. Yaani mabingwa sisi, lakini zawadi nyingi wamezikosa. Sasa wanataka wafuasi wachukue MVP, wampachike Pacome, maskini ya Mungu, wapi na wapi.
Jibi
Kwanza kwa kumalizia, unapomweka hapa Pacome, hapa unapoweka Jean Charles Ahoua, mtu ambaye aloipambania timu na nchi ni Jean Charles Ahoua. Pacome ameshindwa kuipeleka robo finali timu yake uwanja wa Taifa.
Pacome
Ameshindwa kuipeleka robo finali Yanga.
walisema alikuwa anaumwa.
Goli moja tu ameshindwa kulitafuta pale.
Walisema alikuwa anaumwa.
Lakini Jean Charles Ahoua ameipeleka timu finali. Hebu angalia mtoto mdogo tena mwenye miaka. Hapo unamfananishaje mtu mwenye miaka 36 na mtu mwenye miaka 22?
Kwa hiyo wanakosea, wanamfananisha Pacome na
Haiwezekani. Haiwezekani. Pacome ana experience kubwa. Ameshacheza mpira sana. Kashacheza Uturuki, Ufaransa, si wapi, kashazunguka. Hapa ligi yetu ana misimu mingapi? Msimu wa pili au wa tatu.
Wa kama watatu.
Umeelewa? Lakini Jean Charles Ahoua ameingia msimu mmoja, ameibeba timu mabegani, ameipeleka wapi? Finali. Sasa wewe mtu aliyepeleka timu finali mashindano ya CAF na mtu alioshindwa kuipeleka hata robo finali timu yake ikaishia makundi.
Pengine watu wanaweza kaangalia utofauti wa Pacome mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal of course, na Jean Charles Ahoua mechi ya Simba anaipeleka timu finali.
Wewe unampa MVP nani?
Huu ni utofauti ambao watu wanatakiwa uangalie kwa makini sana. Lakini ile mechi GB watu walikuwa wanasema Pacome alikuwa ni mgonjwa. Walikuwa wanasema anaumwa na malaria mechi ya Al Hilal hapa Yanga na Florent.
Mechi ipi? Asi hatutambui, sisi tunachoangalia Yanga haijaenda robo finali. Ukija katika swala lazima la kuhusu maandalizi, ndio maana mimi sasa hivi ujue napiga kelele kuhusu wana Simba, wanatakiwa wakae waupe utulivu uongozi ili waweze kutuandalia timu iliyokuwa bora. Si umeelewa? Viongozi ni binadamu. Leo unapowapigia pigia kelele, utulivu ukikosekana, hawawezi wakakaa wakafanya sajili zilizokuwa bora, wamtoe nani wamuingize nani. Matokeo yake watakuwa wanapambana na nyinyi tu mashabiki. Leo kuna mashabiki wamefikia mpaka kukaa mtu anajirekodi anatia kwenye Instagram yake.
Kwamba
Anakwambia eti anataka kwa influence mashabiki wa Simba. Wasinunue jezi, alafu wasiende eti kwenye Simba Day. Hii si hatari? Wewe unajua Simba ameingia mkataba wa shilingi ngapi na Jairut?
Mkataba mpya.
Utaiweka wapi? Alafu wewe unasema unajiita wewe mwana Simba, wewe unapenda Simba. Wewe unaipenda Simba kweli? Wewe ni mwana Simba, unataka unajua madhara ya kuzuia watu wasinunue merchandise za timu wakati Simba ashaingia mkataba wa bilioni 38. Hivi nani atakubali aweke bilioni? Anaijua bilioni? Bilioni.
Bilioni 1.
Sasa mtu ameweka 38, alafu wewe unataka eti nitawashawishi wana Simba wasinunue jezi kama Mangungu hajatoka. Sasa wewe unaipenda Simba wewe?
JB, baadhi ya wanachama wa Simba wamekosa uvumilivu baada ya Ahmed kutoa kauli kwamba wana Simba tuendelee kuwavumilia viongozi wafanye kitu bora. Ukiwauliza hiki kitu wana Simba wamesema wamechoka kuteswa.
Unajua, ndio maana nikakwambia tatizo la Simba Ma-influencer tumezidi kuwa wengi.
Tatizo la Simba GB?
Umeelewa? Ma-influencer tumezidi kuwa wengi. Yaani kila mtu anataka kujiita influencer. Kwanza hawaelewi nini maana ya neno influencer.
Aha.
Si umeelewa? Yaani influencer maana yake ni kuwa, yani ni kuwa nasi. Umeelewa? You must have a power of convince kaka kuwa nasi wenzio, sawa? Katika positive sense, sio negative. Si umeelewa? Yaani influencer wa klabu fulani, maana yake huyu ni mtu muhimu katika kuwa nasi mashabiki. Limetokea jambo baya, wewe unawaweka sawa ili watu warudi wawe sawa, waipambania nini klabu yao, ili klabu ikae sawa. Ndio kazi ya influencer, ndio maana ukaitwa wewe influencer. Lakini leo influencer yeye ndo anakuwa negative, yaani analeta negative impact kwenye timu katika kuibomoa timu. Huyu influencer wa aina gani? Si umeelewa? Kwa hiyo ma influencer, yani waongeaji tumekuwa wengi mno, sio lazima tuongee. Umeelewa eh? Sio lazima tuongee. Yaani mtu unakuta yeye anaamua, anaangalia upepo unaelekea wapi, anataka elekea huko huko ili apate nini viewers. Sasa wewe utapata viewers, je, klabu yako ina usalama gani? Si umeelewa?
Tajiri juzi aliposti akasema ukweli una marafiki wachache sana. Ni kama tajiri ameanza kutoa mafumbo sasa.
Anasema
Bosi Mo juzi aliposti akasema ukweli una marafiki wachache sana. Akasema
ukweli una marafiki wachache kweli. Umeelewa? Anamaanisha, umeelewa? Yaani wasema ukweli ni wachache.
Tajiri anasema
Wengi watu wanatumia propaganda kwa sasa hivi katika kuendesha maisha yao. Yaani mtu, mimi siamini kabisa kama hao wanaozungumza eti swala la Mangungu wamekosa upepo wa kupitia. Yaani wanataka hapa watu wa Yanga wamfuate kwenye nini? Kwenye media, na watu wa Simba wamfuate. Sasa ili wamfuate ndio maana wanaongea nini? Negative sense na wenzao. Lakini kiuhalisia uongozi wa Simba hatuna deni nao msimu huu. Huo ndio kweli. Na hakuna mtu mtata kama mimi. Tawi siri hili. Mimi mpaka nilifukuzwa humu nikaambiwa nisiojiwe humu. Au wewe umesahau msimu wa mwaka jana?
Sahihi.
Kijiwe kilikuja kufungwa pale kwa ajili yangu. Nimelala ndani siku 3 kwa ajili ya Simba. Umeelewa? Lakini kweli ukiangalia msimu wa mwaka jana, hata Mangungu mwenyewe ukimuuliza anasema ulikuwa uko sahihi. Na ndio maana mpaka sasa hivi ni rafiki yangu, ni swaiba wangu.
Ndo watu wanasema chawa.
Umeelewa? Sasa wewe utaniita chawa, lakini yeye amejua kosa lake nini. Umeelewa? Na ndio maana akuamaki sana, kwa sababu anajua kweli nilikuwa na nini, kulikuwa na makosa. Mfano, msimu wa mwaka jana Simba tumeishia robo finali kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa, na tukapigwa nje ndani na mtu ambaye tulikuwa tayari tushacheza mechi 8, yeye kashinda 3 na sisi 3. Si umeelewa? Yeye amesuru hapa nyumbani na sisi tukaenda kusuru kwake. Si umeelewa? Lakini ilikuja kutokea kutokana na uzembe uliofanyika mwaka jana. National akatupiga hapa, akatupiga na kwao. Umeelewa? Yanga akatupiga chuma 5. Prison akaja akatupiga. Si umeelewa?
Sahihi.
Tukatoka klabu bingwa tukarudi shirikisho. Unaona haya makosa mimi naainisha. Na ndio maana mzee wangu tulivyokutana Bunju, umeelewa?
Na picha zile zimesambaa.
Tulivyokutana Bunju aliniambia, Jibii, kosa lako ni moja, tukwenda kwenye mitandao. Haya makosa ni kweli, lakini ungetufuata. Wewe si mwanachama, wewe si mshabiki wa Simba. Unayo ruping ya kutufuata sisi, ya kuongea na sisi na kutupa ushauri. Kitendo ulichofanya kwenda kwenye mitandao ndicho tunachokemea sisi. Lakini uko sahihi na tutafanyia kazi. Hatukukumbatiana na Mangungu.
Na picha zilisambaa kwamba GB na Mangungu zilitembea sana.
Umeelewa? Lakini vitu tunavyoongea vina sensi. Lakini leo hii timu imeenda fainali. Umeelewa? Timu imeenda fainali. Timu mwaka jana ilishika nafasi ya 3 tukaenda shirikisho. Mwaka huu imeshika nafasi ya pili. Tunaenda klabu bingwa. Mwaka jana ubingwa tumeukosa. Yanga katangaza ubingwa bado mechi 4. Mwaka huu imechezwa fainali ya kugombania ubingwa.
Tena kipindi cha pili.
Umeona? Wametufunga bahati mbaya kutokana na marumbano ya nini?
Of
Ya dabi yenyewe ilikuwa na matatizo.
course.
Hawa peleka timu, hawa tupeleke, hawa peleka timu. Mwishoni mama akaja akasuluhisha, timu ikaamua ipeleke. Sasa mfano wewe nakuvisha kiatu cha Mangungu. Sawa? Alafu mama sasa ndo kakuita Ikulu anakuambia peleka timu.
Yaani mimi univishe.
Wewe utakuwa peleki? Subiri. Haya, nakuvisha wewe kiatu cha Mangungu. Sawa? Mama amekuta Ikulu anakuambia wewe si mwenyekiti wa Simba. Wanachama wako wanasema timu isipelekwe. Mimi nakwambia peleka timu, wewe upeleki.
Watatujibu kwenye
Wewe unaweza ukampinga rais.
GB, kwenye hili naomba niulize kitu kimoja ili tuende sawa. Mashabiki wengi na wanachama wa Simba wanacholalamikia ni kauli mbaya kutoka Kingine imeonekana kama viongozi wa Simba wanashindwa kuwathamini wanachama na mashabiki wa Simba. Ukitazama kauli ambazo walikuwa wanazitoa Mangungu ndio ambazo wengi zimewakera na sio kitu ambacho kinaendelea kwenye timu yenu sasa hivi. Lakini kingine hasa zaidi ni kutokuwa na ushirikiano wa kuwajuza mashabiki kwamba dabi itakuwepo ama dabi haitakuwepo. Huoni kwamba hilo wako sawa kwenye hili mashabiki na wanachama pia?
Unajua wewe, ili mimi nikujibu vizuri, wewe unatakiwa uniulize mimi vizuri. Wewe ushaanza kunitukana mimi kwenye mitandao. Hivi mimi nitakujibu nini wewe? Eh? Kwenye mtandao mimi nitakujibu nini? I'm going to give you a shit. Si umeelewa? When you talk shit, I'm going to give you shit. Yani hiyo that's why. Si umeelewa? Lakini kama umeenda vizuri hivi mzee, umempigia simu au umetoka umeenda hata ofisini, si Masaki? Bwana mzee, hapa kuna 1 2 3. Hem, tunaomba utujibu, au umeitisha press. Polite press. Sisi kama wana Simba tunahitaji tujue 1 2 3. Tunaomba mwenyekiti wetu utujibu haya. Hivi asingejibu vizuri. Lakini wewe tayari wewe unatanguliza kashfa, unatanguliza nini? Umtaki mtu hapo unataka kujibu swali. Wewe ushasema umtaki, unataka atoke, aachie timu. Otherwise asipotoka Simba Day hatwendi, sijui tu merchandise za timu hatununui, bila kujali kwamba Simba utaiweka katika position gani.
Jibi,
Wewe leo mgoja. Hivi mwana Simba mwenye akili timamu, wewe unaweza ukazuia timu isiende uwanja wa Taifa, Yanga achukue pointi 3.
huwezi kuzuia.
Alafu Simba anyang'anywe pointi 15, jumla 18. Ina maana sasa hivi tungekuwa tunaenda shirikisho tena, si ndio? Alafu unajua kuna adhabu gani zingine zinafuata? Hapa walikuja viongozi wa FIFA, walikuja viongozi wa CAF. Unajua walikuja kufuata nini juu ya hii mechi? Sasa uikosti timu kwa kitu kidogo. Tena mimi nampa big up Mangungu kupeleka timu.
Shida sio kupeleka timu GB, shida ni moja. Wanachama walikuwa wanataka waweke wazi kwamba mechi itakuwepo ama mechi haitakuwepo. Ukitazama kilio cha wanachama ilikuwa wanasimamia barua ya tarehe 12 ambayo timu ilisema hawataitambua tarehe yoyote ya dabi. Baada ya hapo klabu ya Simba haikutoa taarifa yoyote hadi wanapeleka timu uwanjani. Huoni kwamba wanachama walikuwa na ile tunasema kwamba walitakiwa kuthaminiwa, kupewa taarifa ili waweze kujiandaa kwenda kushiriki kwenye mchezo wa Kariakoo Derby?
Sasa ile sio Mangungu peke yake. Mimi ningewaelewa kama wangesema uongozi wa Simba. Umeelewa?
Mwakilishi wao.
Si umeelewa?
Mwakilishi.
Simba, hebu nisikilize. Simba tofauti na timu zingine. Simba ina bodi. Ina maana Mangungu yeye alienda kule, kenda kawakilisha, karudi kawaletea taarifa wenzie, jamani timu inatakiwa ipelekwe. Si umeelewa? Lazima watu wakae vikao. Vikao vya bodi. Si umeelewa? Wamekaa vikao vyao vya bodi, wakaamuru timu iende. Umeelewa? Kwa hiyo kama ni makosa ya delaying, maana yake tuilaumu bodi. Simba inaendeshwa na bodi, sio Mangungu.
Hivyo tunakubaliana makosa yapo.
Makosa yapo lakini ya bodi, sio Mangungu. Si umeelewa? Kuna mwenyekiti wa bodi na wajumbe wake. Mangungu akiingia kwenye bodi naye anakuwa kama mjumbe na makamu mwenyekiti wa nini wa bodi, lakini kimaamuzi mwenye mamlaka makuu ni nani? Ni mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo sisi uongozi mzima tuseme wamepitiwa au wamegafilika, lakini kujua walikuwa na misimamo ya aina gani. Na wewe ukiangalia ile post ya taarifa ya TFF ilitanguliwa na nini? Ilitanguliwa na nini?
Picha
Picha ya nini?
ya Mheshimiwa Rais
Wewe mama ongee, mama mwenye nchi yake, mwenye mpira wake, watu wote tuko chini yake. Picha zimewekwa pale, picha ya mama na viongozi wa Simba, ya mama na viongozi wa Yanga. Alafu ndo taarifa inakuja juu yake. Wewe unaweza ukapinga timu isiende.
ni ngumu kupinga, yes.
Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine vilivyofanyika ni dabi, ni mbinu tu. Ila tu mbinu zimefeli, hiyo tukubali. Lakini ile ni mbinu, unaweza ikawa ni mbinu viongozi walitaka kuitumia katika kuwazubaisha Yanga. Si umeelewa?
Kuwaumiza mashabiki.
Wakati wakaumiza mashabiki. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Umeelewa? Lakini mimi kinachokataa swala la kumtachi mtu mmoja tu au kuutacha sasa hivi uongozi mzima, wakati uongozi unahitaji utulivu katika kutuandalia tena timu. Na ndio maana bosi, wewe wakati umtaki Mangungu, bosi huyo huyo ndo anamuita Mangungu, anawaita na wajumbe wengine wa bodi, wanakaa vikao wanajadili tumefeli vipi na tunaendaje msimu unaofuata. Si umeelewa? Kwa hiyo kinachotakiwa sasa, Tusubiri maandalizi mapya ya timu yetu, na ndio maana imepewa wiki mbili wakapumzika, warudi watu waende pre-season.